Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Kisheria ni vigezo gani vya kuzingatia kabla ya kufunga ndoa? Mambo ambayo ni ya msingi ili kufanya muunganiko wa mwanaume na mwanamke uweze kutambulika kama ndoa ni pamoja na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni lazima iwe hiari. Katika swala la ndoa hakuna mambo ya kulazimishana. Endapo itaonekana kuna kulazimishana, kwa mfano iwe mzazi kumlazimisha mtoto ama mtu yeyote, hiyo haikubaliki. Mbili, ndoa inatakiwa iwe kusudio la kudumu, na ndio maana watu wanapofunga ndoa hutegemea kufunga kwao huko ndoa ni hadi kifo. Kama hakuna kusudio la kudumu, hiyo ndoa haipaswi kufungwa. Yaani, wakati mmoja akiwaza kuishi na mwenzake milele, mtu mwingine anayefunga ndoa anawaza kuishi na mwenzie kwa muda mfupi, mwaka mmoja, miezi michache. Endapo itatambulika hilo, hiyo ndoa haitafungwa. Tatu, ni lazima jinsia ziwe tofauti. Yaani, wanaofunga ndoa mmoja ni lazima awe mwanaume na mwingine awe mwanamke. Wakiwa na vigezo hivyo, basi ndoa itafungwa. Nne, ndoa haitakiwi kuhusisha wanandugu, labda kaka na dada, baba na binti yake, mama na mwanae na wengineo ambao ni ndugu katika ukoo wao. Ikitambulika hivyo haitafungwa. Tano, swala la umri. Kigezo cha umri huzingatiwa sana, kwani kisheria inatakiwa anayeolewa na anayeoa ni lazima afikishe umri wa miaka 18. Kigezo cha sita, endapo kuna uwepo wa ndoa nyingine kabla ndoa haijafungwa na imegundulika aidha mwanaume ama mwanamke kaolewa sehemu nyingine na haitakiwi kufunga ndoa nyingine, hiyo ndoa yake mpya haitaruhusiwa. Na ndiyo maana ni lazima watu wajue endapo hawa wanaofunga ndoa kama kuna sehemu wanahusika kwa namna moja ama nyingine. Saba, kusiwe na pingamizi. Kisheria, ndoa yoyote ile kabla haijafungwa hutolewa tangazo ambalo litaifahamisha jamii kwamba hao watu wawili wanatarajia kufunga ndoa siku za mbeleni, na endapo pingamizi litatolewa, basi ndoa hiyo haitafungwa. Ila jambo la msingi, pingamizi hilo ni lazima liwe pingamizi halali litakalokubalika kisheria. Nane, mfungishaji wa ndoa ni lazima awe na mamlaka ya kufanya hivyo. Sio mtu yeyote aliyeamua kufungisha ndoa anaruhusiwa kufanya hivyo. La hasha. Mfungisha ndoa huwa anakuwa na leseni ambayo humuongoza. Na tisa ni suala la mashahidi. Ndoa yoyote haiwezi kafanyika pasipo mashahidi wa pande zote mbili, na mashahidi yao inatakiwa wasipungue wawili, na hata umri wao hautakiwi kuwa chini ya miaka 18, na pia inatakiwa wawe na akili timamu na kuelewa lugha itakayotumika katika shughuli hiyo. 10, inatakiwa wanaofunga ndoa wote wawili wawepo, yaani wanandoa hao wawili wawepo kwa pamoja wakati wa tukio la kufunga ndoa.